The patients can be very comfortable with this.
Huku nchi ikiendelea kupambana na ongezeko la visa vya COVID-19, kaunti ya Siaya imetoa amri kuwa hakuna mkazi atakubaliwa kupokea huduma za kiafya kabla hajachanjwa. Hii ikionekana kama njia ya kuhakikisha watu zaidi wanadungwa chanjo hiyo. Joshua Ondiege anayesimamia shughuli za chanjo katika kaunti hiyo amesema kuwa kauli hiyo itasaidia kwenye upungufu wa maambukizi ya COVID-19 ambayo yanaendelea kuongezeka.
This is a plan that we have so that all the vaccinating sites, if a client walk into the facility, they are referred to get vaccinated first if they have not gotten the vaccination before they get to the other services. Still, it is voluntary, but that information must be given to them as they enter within the facility.
Ondiege anasema kuwa tangu kutolewa kwa amri hiyo, idadi ya wanaojitokeza imeongezeka kwa asilimia kubwa. Hata hivyo, kaunti hiyo imesutwa kwa kutoweka vituo vingi vya kuwachanja watu. Hii ilidhihirika kwenye ziara yetu kaunti hiyo, ambapo wakazi walilazimika kupanga foleni ndefu ili waweze kuchanjwa.
Mweri ilikuja siku moja tu pap, ikaondoka. Kwa hivyo hizi sehemu zote zinakuja tu kap, zina disappear.
Haya yanajiri baada ya mahakama kutupilia mbali amri ya Wizara ya Afya kuwa hakuna atakayeruhusiwa kupokea huduma za serikali bila kuchanjwa. Wizara ya Afya inalenga kuwachanja watu milioni 10 kufikia mwisho wa mwaka huu. Lilian Kamau, Runinga ya Ebru.